Yaani kaja Msukuma kutoka Mwanza huko anakwambia mimi mtume, unakubali tu. Au kaja mtu kutoka huko Tabora Mnyamwezi anakwambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Au kaja Makonde kutoka Mtwara anakwambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Usiwe unakubali kila kitu shehe.
Yaani unakubali kwa sababu ya zile ishara zake, miujiza, uponyaji.
Wako wengi wanajiita manabii, wanajiita mitume. Hawa kazi wanayo siku ya mwisho. Unamwita nani?
Prophet IPM.
Hilo neno la Kizungu ukisema prophet ina maana huyo ni mtume huyo.
Ha?
Kwa sababu Prophet Jesus, Prophet Muhammad, prophet ni mtume. Sasa kwetu sisi Waislamu mtume kaishia kwa Muhammad, ndio mtume wa mwisho. Sasa hakuna mtume mwingine atakayekuja, hao wote wababaishaji tu. Ukimwona mtu anajiita mtume, huyo mbabaifu.
Kwa upande wa Kiislamu utume ulishaisha.
Uliisha, uliisha, hakuna utume. Kuna viongozi wa dini tu,
Mashehe, mufti,
mashehe, mamufti, makadhi. Lakini mambo ya utume hayo yamekwisha, na mtu akijiita mtume, huyo mtu siku ya Kiyama atahojiwa.
Kwamba kiibuka sasa hivi
Ataulizwa nani kakupa utume wewe? Kwa sababu utume ni cheo kikubwa sana.
wakati kwenye Uislamu.
Neno mchungaji, ili neno hata katika Uislamu lipo.
Neno mchungaji.
Yani tena katika Uislamu mtu yeyote ni mchungaji. Yani wewe ukiwa na mke ushakuwa mchungaji wake, ukiwa na watoto ushakuwa mchungaji wao. Unaona, yani ni wale ambao wewe unawaongoza, kwa hiyo wewe mchungaji wao. Ndio maana Mtume akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, nyinyi wote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na wote mtaulizwa kuhusu uchungaji wenu.
Siku ya mwisho.
Tutaulizwa. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa Kristo wao neno mchungaji wamefanya ni cheo maalumu cha mtu maalumu. Sisi mtu yoyote kwa nafasi yake ni mchungaji. Sijui umenielewa?
Wakristo wamefanya cheo maalum.
Wao wamefanya cheo maalumu, si vibaya, si vibaya, kwa sababu mchungaji kwao ni yule kiongozi
Mchungaji kiongozi.
yani anayewachunga watu wasipotee.
Na imani unamfahamu Prophet IPM.
Ndio namjua.
Comment nyingi ambazo watu wana comment kuhusu Prophet IPM kwamba Prophet IPM ameenda kwenye Ukristo kwa ajili ya upigaji, yaani ibada ya kuchinja, kafara, anaenda kinyume na Biblia.
Unamwita nani?
Prophet IPM.
Hilo neno la Kizungu ukisema prophet ina maana huyo ni mtume huyo.
Ha?
Kwa sababu Prophet Jesus, Prophet Muhammad, prophet ni mtume. Sasa kwetu sisi Waislamu mtume kaishia kwa Muhammad, ndio mtume wa mwisho. Sasa hakuna mtume mwingine atakayekuja, hao wote wababaishaji tu.